Mwakilishi mkazi UNFPA Tanzania, Dr. Natalia Kanem, amesema ripoti ya utafiti iliyofanywa na taasisi ya Benjamin Mkapa imeweka wazi mambo mengi yahusuyo sekta ya afya.
The Benjamin Mkapa Foundation launch of very important results. These are results that relate to how rural communities as well as urban communities are going to be able to better utilize community health services. And in particular, I'm very excited about the Mkapa Foundation choosing to look at midwives. How can we keep midwives interested? How can we make sure that they're effective in their work? Because midwives save lives.
Natalia ameipongeza taasisi ya Benjamin Mkapa kwa juhudi inazozifanya kuisaidia serikali katika tafiti za mambo mbalimbali katika sekta hiyo.
We're particularly concerned about rural areas because access is difficult. This is a big country, population-wise. Tanzania is it's the fifth largest country in Africa right now. And also it's vast. We have a beautiful terrain, but it's hard to get around. So I think the Mkapa Foundation strategy is the right one. It's very supportive of what the government is trying to do. And as their partner, we really think that rural people, who after all are still more than half of the population, really, really need these services.
Dr. Ellen Senkoro ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin Mkapa, anaweka wazi matokeo ya utafiti huo uliofanyika katika wilaya 16 kwa Tanzania bara.
Wilaya ambazo zilifanyika utafiti ni wilaya 16 katika mikoa 7 nchini, na kulikuwa kuna sampuli ya watumishi 417 ambao walifanyiwa interview, walihojiwa. Na tafiti kwa ujumla inaonyesha kwamba bado kuna upungufu wa watumishi wa afya kwa asilimia 37 katika hizo wilaya 16. Na tunafahamu kitaifa ni asilimia 52, lakini kwenye halmashauri 16 ilionekana angalau kuna uhaba wa watumishi asilimia 37.
Kwa mujibu wa mapendekezo ya taarifa ya utafiti huo, mishahara iboreshwe na motisha kama vile nyumba za kuishi, posho ya mazingira magumu, usafiri na mikopo kwa watumishi hasa wa vijijini. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.